Yangu, nataka huyu bwana akija umdaki hapo nje. Nataka kumjua mwaminifu. Maanake mimi kwangu namuona yuko sawa, sijajua uko nje sasa.
Shoga yangu kwanza umetumia akili. Maana unaona sasa hivi uko kama vicheche. Unaweza kukuonyesha kama yuko kwenye kondoo, kumbe mwenzio ana macho ya nani, yuko juu juu, hey hey. Umefanya kitu cha maana shoga yangu.
Basi nataka unifanyie hiyo kazi.
Hiyo niachie.
Nataka nijue tu, mjaribu tu, mtongoze kama atakubali.
Mimi Shoga yangu, lakini kama anaonekana muda mwingine mume wako ni mgumu mgumu.
Wewe jaribu kwanza alafu tutajua.
Niachie shoga yangu. Kazi done. Na mimi nakupenda. Moyo wangu unaumia kwa sababu yako wewe.
Hicho ndo ulichoniitia eh?
Sasa una shida, wewe unachukia nini? Au unapaniki nini? Mimi nakupenda, nikubali at least.
Wewe ukome. Yaani ushindwe kabisa.
Sasa
Wewe nitakupiga teke la shingo wewe. Mimi nampenda mke wangu kuliko kitu kingine chochote. Yaani ushindwe tena ukome kabisa.
jibu, kwani
Sitaki mimi mambo kama hayo, usiniambie kabisa ujinga kama huo. Wewe unajua mimi ninavyompenda mke wangu wewe. Kwanza njoo, unaletea mambo ya masiala. Njoo kwa huku. Njoo basi sikiliza. Upo serious?
yaani ninachokuambia nimetoka moyo wangu uko unabubujika.
Sasa hapo unaongelea dirishani atasikia. Mimi mwenyewe nakukubali ujue wewe.
Ah, yuko ndani.
Sasa uko ndani hapo.
Yaani mimi nakupenda jamani Jay. Sema tu ndivyo nikikwambia ni
Nikuokotee mawe. Tandike hapa hapa.
nilivyokuambia shoga yangu. Haya.
Furumua, labda wewe ni mwenda wazimu. Na? Ni mwenda wazimu wewe. Nikuokotee mawe.
Mwakalobo, mimi hapa nimeenda kupima nimekutana na mimba.
Kwa hiyo
Ndio hivyo, mimi nimepima nimekutana na mimba, kwa hiyo nini?
Ewe mwanadamu, hizo ni taarifa njema, sema zimekuja wakati mbaya. Iko ni kiumbe chako, usikikatae.
Usikubali mimba wewe. Kataa mimba hiyo, acha uzembe.
Iko ni kiumbe chako kabisa, unakikataaje? Acha kabisa hayo mawazo, kubali.
Wewe sikilize, hiyo mimba tafuta mtu wa kumpa. Sijampa mtu mimba wala nini. Kwa hizo kelele za mimba nitolee hapa. Sawa?
Kwa hiyo mimba ya nani? Pale nyumbani mwanaume nani? Mwanaume si ndio wewe? Alafu mimi na nani? Mimi sina na wewe au?
Kwa hiyo
Mimba ya kwako.
wewe nimekwambia usijitoe akili. Sijampa mtu mimba na sina uwezo wa kumpa mtu mimba. Hiyo mimba sio yangu.
Kama ndio hivyo, mimi naenda kumwambia babako au mamako kuhusu hili swala.
Usifikirie kabisa mawazo hayo. Hata kuna wasanii unawasikia wanaimba na kuomba nelea usitoe mimba yangu, Mungu akileta mtoto.
Wewe una shobo sana, wewe una shobo sana. Hiyo mimba mwanangu katoe. Yaani sasa hivi hamna kulemba. Kama kuna njia yoyote ya kutoa hiyo mimba, tafuta njia hiyo, toa mimba. Wewe yule akitoa mimba unamtefyenga tena, mimba unatoa, mimba unamtefyenga tena. Alafu wewe usipende kuingilia kazi za watu, mshamba wewe.
Okay. Basi sawa. Hiyo mimba mimi najua jinsi ya kufanya.
Shetani mkunja kwanza mara moja, kuna jambo mimi nataka tuseme, nipe japo hata dakika kamoja tuongee, dunia na majanga, dunia inapita.
Sasa umeona hiyo bwana, nimefanya tu kwa mapenzi yako na yangu, wala sio matangazo. Wewe nenda muelekeze kama nilivyokuambia, itumie vile vile, kila jambo litakuwa sawa.
Oi, hanywi anaweka tu pale.
Hiyo anywi anaweka, yaani vile vile, usiruke hata kitu kimoja ambacho nimekuelekeza.
Imeisha hiyo.
Basi poa.
Poa poa.
Ah, poa, fika salama.
Sasa shika hii na ufuate maelekezo yote ambayo nimekuambia. Usisahau, weka chomeke chomeke huko dakika nusu saa tu. Unaenda kukikojoa hicho.
Lakini mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa? Hiyo haina maumivu, yani nusu saa tu unaenda unakikojoa chapu kinatoka. Bila maumivu yoyote. Kanywe chapu sasa kabla baba na mama hawajarudi.
Kama ugonjwa mapenzi ukinywa pombe unasahau, wetanipe balimi.
Feti bado tu wewe.
Kesi ishakuwa ngumu.
Feti.
Yaani kama mtu kauchambia mgomba lazima aondoke na mavi yake.
Fei.
Si unajua mgomba unateleza?
We Feti wewe. Feti. We Feti. Mungu wangu nimeua.
Baba, nilijaribu kumuonya lakini ona yaliyotokea.
Wewe sikiliza nikwambie, huyo hapo anakuetia hiyo tomato, huyo mwamshi mtifyenge. Usinifundishe kazi yako.
Wewe nakupiga radi.
Aya.
We shetani kweli. We shetani kweli.